Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.
Waumini Katoliki jimbo la Geita, na mgambo limelia, twendeni nyata kubwa, tuungane kwa pamoja wote kwa imani, tukamshukuru Mungu kwa zawadi ya imani.
Mwana na la Roho Mtakatifu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Ndugu zangu, katika ubatizo tulianza safari yetu ya kiroho na Mungu alitupitisha katika maji ya ubatizo akatukomboa kutoka utumwa wa dhambi. Tena anaendelea kutuongoza kwa nguvu ya Roho wake Mtakatifu Kristo kwa uaminifu katika hali zote za maisha yetu, katika furaha na mateso na huzuni, lakini zaidi sana katika uaminifu. Hii ndiyo hija ile tuliyoianza katika ubatizo. Hija hii izidi kututakasa tuweze kuwa waaminifu kwa ahadi zetu za ubatizo. Kabla ya kuingia basi katika hekalu ambamo Kristo atawalisha kwa neno lake na mwili wake, anatuambia kwa kinywa cha nabii Ezekieli, nami nitanyunyizia maji safi, nanyi mtakuwa safi. Nitawatakaseni na uchafu wenu wote na vinyago vyenu vyote. Ezekieli sura ya 36 mstari wa 26. Hivyo basi, kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo na kwa ishara ya maji, bali msalaba huu na hija yetu hii ya siku mbili ituunganishe zaidi na fumbo la msalaba wa Kristo. Kumbe baada ya hapa tutapita katika lango la hekalu letu na kunyunyiziwa maji ya baraka. Tumwombe Mwenyezi Mungu atutakase, atuimarishe na
Tuingie kwa utaratibu.
Twendeni wote nyata kubwa.
Sijui nini na mbinu gani na mbinu gani, lakini mbinu katika hizo zote changanyia kufanya nini jamani? Kuamua kwamba sisi tunaamua jambo hili hapa tutalifanya. Ndio walivyokuwa wanaamua Wayahudi kwamba hilo lilosema Musa sisi tutalifanya. Lakini sasa kwa kuwa watu wale walikuwa waongo waongo, ndio maana walikuwa wanafanya pia hata wanamwagiwa damu. Wanamwagiwa damu. Mmeamua hivyo, wanamwagiwa damu, ndio maagano yalivyokuwa. Na hata Yesu ili sisi tuweze agano lake ni la damu vile vile. Sisi hapa hatutakuwa na hiyo kumwagiana damu hapa. Ni kuamua kwamba jumuiya ndogo ndogo sisi tutaziendeleza. Hapa tutaamua mapadre kwamba na sisi tutazishikia hizo vizuri katika parokia zetu na katika vigango vyetu, na ninyi hivyo hivyo kwamba tutashika vizuri katika parokia zetu na vigango vyetu, na popote pale mimi kama Mkristo naamua kuwa mwaminifu katika mambo haya ya jumuiya ndogo ndogo. Hakuna sheria itakayotutisha sisi kutuleta hapo, wala katiba sio kitu gani, hakuna. Yaani hakuna, kwa sababu vitu vingi tu hata Mungu amesema msiposhika sheria hii, sheria nitawachoma moto, lakini hatujali. Hatujali. Tunasema moto tutaona huko huko. Unaona? Lakini tukiamua sisi tunaweza kuamua kuwa watu wema, watu wenye kushika vizuri jumuiya ndogo ndogo. Tumsifu Yesu Kristo.
Katawale na ardhi na vitu vyote vinavyotambaa juu ya ardhi. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza aya ya 26 mpaka 28. Lakini hapo katikati nakwambia wanadamu tukatumejifikisha mahali pabaya kabisa. Mahali pabaya. Na yani Yesu akaja kufanya kazi ya kuaminisha watu kwamba ninyi mmeumbwa kwa sura na mfano wa Mwenyezi Mungu, mimi nakufa kwa ajili yenu. Ninyi sasa nawarudishieni uhusiano na Baba. Lakini wapi? Hasa sisi wa Afrika ndio wala, yani kazi ya Yesu ile ingine na tunachofanya sisi kingine. Ndio maana kama hapa tukasimamisha baba askofu, wamekuja hawa wanapokea Ekaristi Takatifu, lakini wengine hapa yani badala ya kumwamini Yesu Kristo wanaamini wanaweza kulindwa na meno ya nguruwe. Hapa wapo wameweka kwenye irizi jino la nguruwe. Yani nyama ya nguruwe mwenyewe amekula, ameshindwa lile jino kwa sababu ya ugumu, ila amechukua lile sasa ndio amelifungia kwenye irizi limlinde. Ina vichekesho. Jino la marehemu nguruwe likulinde wewe mtu mzima kweli.
Kwa hiyo Yesu Kristo akitazama, yani Yesu Kristo akasema nyinyi ngoja, yani akaweka mambo mengi sana ili tujiamini. Mambo mengi sana tujiamini. Licha ya kutuumba kwamba yeye ametuumba kwa mfano na sura yake, yani ule utu ule, kwa mfano na sura yake akatupa akili na utashi. Akaja akafa. Kifo chake kilibidi kitutie nguvu sisi. Kama Mungu anafanya mradi mkubwa namna hii kwa ajili yangu mimi, kweli mimi nina thamani kubwa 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 kupita hao wanyama, kwa sababu Yesu Kristo hakuja kufa kwa ajili ya nguruwe, hakuja kufa kwa ajili ya samaki, amekuja kufa kwa ajili yako wewe, na kuna viumbe vingine ambavyo Yesu Kristo hakufa kwa ajili yake, amekufa kwa ajili yako wewe. Nyinyi mmewahi kumsikia mnyama mmoja anaitwa nyangumi? Mmewahi kusikia habari zake? Nyangumi ni mnyama mkubwa. Mnyama mkubwa, nyangumi mkubwa anaweza kufika kilo 30,000. Nyangumi huyo mmoja, nyama yake anaweza kujaza magari matatu ya tani 10 10 yale. Nyangumi aliyezaliwa leo anakuwa na uzito wa kilo 1,800. Mtoto wa nyangumi ili ashibe ananyonya maziwa lita 200 kwa siku. Moyo wa mnyangumi, magari mengine sikuyaona, lakini yani size ya gari, moyo. Baadhi ya mishipa mwanadamu anaweza kuogelea, lakini Yesu hakuja kufa kwa ajili ya hao. Amekuja kufa kwa ajili yako wewe na mimi, kwa sababu sisi ndio mfano na sura ya nani? Unaona?
Kama haitoshi, yaani Yesu Kristo akatuachia Ekaristi. Ekaristi mkila mtakuwa mnajiunga na mimi, na mnapojiunga na mimi tukiwa wamoja tutakwenda pamoja. Na mimi sitawasahau nyinyi mnajiunganisha na mimi, nitawafufua siku ya mwisho. Kama haitoshi, akaleta Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu wapatie mapaji, yani wajiamini, wapate wengine hekima, wengine wapate akili, wengine wapate nguvu, wengine wapate nini, na wagawie na karama, wapatie karama, karama mbalimbali. Sote hapa tumejaa, lakini wapi? Yani mambo yote hayo, yani kama Yesu amechota maji kwa pakacha. Yani unachota maji kwa pakacha, kiinua yote yameondoka. Sasa Yesu Kristo ili kazi yake ile iendelee, ndio akaliacha kanisa. Mimi nimemaliza kazi zangu miaka yangu mitatu, naondoka. Kanisa, endeleeni na kazi hii ya kuwakomboa watu, kuwaweka hawa watu katika njia hiyo ya kujitambua kwamba hawa ni watu, wameumbwa kwa mfano na sura ya Mwenyezi Mungu, na wao ndio wa kutawala vitu vingine. Muendeleze kuwaambia hawa watu wamejazwa Roho Mtakatifu, waambieni hawa watu washikamane na Ekaristi Takatifu, waambieni watu hivi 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 mpaka siku ya mwisho. Wakidumu katika hali kama hiyo, ndio watapokelewa katika uzima milele. Lakini wapi? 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 Wale wenzetu waliposhika ile kanisa akasema sasa ngoja tuwe, sasa tukope neno la Kiingereza hapa, tuwe serious. Tuwe serious sasa wenzetu wale. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 ile aya 32 mpaka sura ya 5 aya 11 pale naelezwa juhudi za kwanza kabisa kwamba sasa sisi Wakristo ili tusitengane tengane, tuishi pamoja, tufanye mambo yetu pamoja. Wakaunda jumuiya ndogo ndogo. Jumuiya ndogo ndogo ndani yake mwe wakawepo watu ambao walikuwa Kiingereza hicho tena, walikuwa serious, na wengine yale wanaona kama tu mzaa tu. Wengine ukweli wakawa wanashikamana na wenzao, wanauza hata mali zao, wanafanya nini, lakini wakapo wengine sasa. Nakumbuka akina Anania na Safira. Unakumbuka? Watu ambao walikuwa uturu kwenye jumuiya mle. Sasa ili kufanya mambo na wao waonekane kama watu wanafanya tu kwa unafiki, wakauza shamba lao pale. Anania na Safira akamwambia, wewe mke wangu, tusizubae kupeleka vitu vyote kule kwenye jumuiya, huo ulofa. Tuweke kitu fulani hapa pembeni. Kule tunapeleka kidogo, wakigawana gawana kile, na tunaweza tukagawa na sisi wenyewe sehemu kidogo, alafu tunakuja huku tunaendelea na mambo yetu. Petro aliwagundua. Petro aliwagundua. Anania amekuja pale, ameleta kitu tu kiduchu, eti anataka kuonekana mtu mwema. Kumbe nyuma kule kuna Roho Mtakatifu amemgunduisha kwamba yani yule alikuwa kama mtu aliyejificha kichakani na tochi yake na waka. Unaona? Yaani hakuna alichofanya. Petro akamuuliza, wewe hela ulioleta hii ndio hiyo thamani ya shamba lenu? Akasema ndio hiyo hiyo. Sio wewe unataka kunidanganya mimi na watu wengine? Hapana, hapa ni mahali pa Mungu hapa. Kwani hilo shamba kabla mjauza mlikuwa la nani? Si letu. Mlipouza ile fedha ilikuwa ya nani? Si yetu. Mpaka unaleta hapa ile fedha ilikuwa ya nani? Yetu. Sasa mbona umekuja hapa kumdanganya Roho Mtakatifu? Yule mtu akafyatuka chini. Kama kawaida, vijana chap chap wakamchukua kwenda kumzika huko. Baada anakuja mkewe. Wewe mama, hela ulioleta hapa ndio hiyo hiyo. Ndio hiyo hiyo. Wewe. Unaona vijana hao wanarudi kumzika mumeo. Na mama yule akapinduka akafa. Unaona? Yaani Ingia fujo katika jumuiya hii hapa. Watu wengine wanaishi pale kama wanafiki, alafu baadaye pale kaingia mambo ya upendeleo na nini, watu wakaanza kulalamika. Naona akina mama wale ambao asili yao ni Wagiriki wakawa sijui na nini, mpaka mitume wakasema hapa ili tunyoshe nyoshe mambo, ngoja kwanza, tunyoshe nyoshe mambo, ngoja kwanza, sisi mitume tuendelee na mambo ya sala na mambo ya kuhubiri. Mambo haya ya kugawagawa vitu hawa tuwachague mashemasi. Ndio akachagua wale mashemasi wale. Hiyo ndio sura ya 6 huko inaeleza hivyo. Basi jamani, mambo yalipotokea tena ya Wakristo kuteswa teswa pale, jumuiya zenyewe zote zikasambaratika. Lakini Mungu anaweza kutengeneza tena historia. Kutengeneza historia sasa ni nini sasa? Hivi vilivyo banduka banduka hivi Mungu anaweza kushona tena upya vikakaa vizuri. Ndio maana sasa mambo haya ya jumuiya ndogo ndogo baada ya muda mrefu kufifia fifia hapa duniani vikaamka kule Amerika ya Kusini. Akasema nini? Kupasuka kwa jamvi sio mwisho wa mazungumzo. Kuvunjika kwa koleo sio mwisho wa mambo. Kile walichofanya wenzetu kule zamani enzi zile, kutaka kuendelezea jumuiya zao na nini, kuendeleza Ukristo wao na kuulinda, sisi tufanye upya. Ndio kazuka kule jumuiya ndogo ndogo. Na sisi wengine tukaangalia, sio kwa kweli, kumbe jambo hili linafaa. Ndio maana na sisi tukachukua. Na sasa tunataka tuadhimishe miaka mingapi ya hizo jumuiya ndogo ndogo? Yaani ni baada ya kupita muda. Angalia zipobomoka bomoka kule, ilikuwa miaka ile ya karne ya kwanza kabla ya mwaka 100 hivi baada ya Kristo. Sasa baada ya miaka kama 1900 na kitu hivi, na sisi hapo hapo tukasema kwa kweli jambo lile la zamani lile vya kale ni nini jamani? Ni nini jamani? Basi jambo jumuiya ndogo ndogo tuweke upya. Ndio ikachukuliwa miaka 970 na kitu. Maaskofu wetu akasema mbinu yetu ya kuinjilisha jumuiya ndogo ndogo, ili watu wetu sasa tuone, tuweke hiyo. Sasa waliweka wazee wetu kwa faida zipi? Tunaweza hapa tukazungumza marefu sana, lakini sifa hii labda nia yao wazee wetu ilikuwa moja kwanza, kushikamanisha watu na kushikamanisha watu wote na Mungu. Wale watakaoishi katika jumuiya ndogo ndogo ni Wakristo, na kama ni Wakristo wanaweza kupata pale mafundisho mbalimbali, wakaendelea kushikamana na Mungu. Hawata, yani watakuwa wanakumbushwa na Roho Mtakatifu pale, na tunajua sisi wenyewe wanapokusanyika wawili au watatu na Yesu anakuwepo, ili jambo litatufaa kushikamanisha watu na Mungu, bado kushikamanisha watu na Roho Mtakatifu. Hilo la kwanza. La pili, jambo hili hapa linaweza kutusaidia sisi kushikamana sisi kwa sisi, kwa sababu watu wengine hapo katikati hapo walishaanzisha makanisa yao. Sasa makanisa yale wanakuwa watu wachache wachache tu, watu 20, watu wangapi. Mchungaji anawajua watu wake wote na majina yao, anaweza kuwatembelea siku moja wote, kutoka nyumba hii akaenda nyumba ile, akaenda nyumba ile, akaenda nyumba ile, waumini wake wote. Sasa sisi tulio wengi, nani anaweza kufanya kazi hiyo? Unajua hapo ujanja wake hapo, tujigawanye wenyewe katika vikundi vidogo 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 hivyo, watu wale familia labda 15, familia 15, familia 15, wale wanaweza kushikamana, na wakishikamana wao, maana yake kama ni kigango itakuwa kimeshikamana, kama kigango kimeshikamana namna hiyo, parokia itakuwa imeshikamana, na kama parokia itakuwa imeshikamana namna hiyo, maana yake jimbo itakuwa imeshikamana, na kama jimbo litakuwa imeshikamana namna hiyo, kanisa zima la dunia itakuwa imeshikamana. Watu wakiwa wachache pale wanaweza kufahamiana kwa majina yao, sio lazima sasa paroko awafahamu wote.
Ila wale waliokaa pale karibu pale wanaweza kufahamiana, wakasaidiana, wakawa wanasoma neno la Mungu pale kwa ajili ya kuishikamanisha vizuri, wakawa wanaangalia mambo yao ya kiroho yatakuwa vizuri pale na nini.
Nikamwambia mimi nafurahi sana parokia yangu wakisema 80% waumini wako wanapaa.
Hao watakuwa wameshikamana. Wakishikamana hawa, kanisa litakuwa limeshikamana na umoja wetu utaendelea. Na sisi wenyewe sote tunajua umoja ni nini jamani?
Akasema watu wapae.
Ni nguvu.
Nikasema ndio wapae.
Na kidole kimoja kifanye nini?
Kwanza kupaa kuna faida.
Basi ndio hivyo. Jambo la pili hilo.
Unaenda haraka. Kama kweli siamini.
Jambo la tatu nikasema hili jambo hili, Ukristo huu tukiweka katika hali kama hii, tutajilinda.
Kama katika kupaa, maishawahi kupaa, alimuona anapaa mtu.
Sisi tunawindwa kama kanisa, tunawindwa.
Kwanza anaenda haraka.
Tunafanya nini? Alafu kama kanisa wengine wanatutilia fujo. Wanafanya nini jamani? Yaani wa kutuwinda ni wale ambao wanaotaka Kristo usiwepo duniani. Wale ndio wanaotuwinda. Wanaotutilia fujo ni wale ambao sisi tayari wa Kristo, lakini mara watuambie kile, watuambie kile, watufadhaishe, tufadhaishe. Sasa jambo hili la kuwindwa hili, nitoe mfano tu. Dini duniani ziko nyingi, sio Kristo peke yake. Kuna Uhindu, kuna Ubudha, kuna Baia, kuna Uyahudi, kuna Ushinto, kuna Ukonfusio, kuna yani Usihi. Alafu dini ziko nyingi. Lakini katika dini hizo Uislamu unatutamani sana utubomoe. Sasa tutajilindaje? Naweza tukajilinda mmoja moja. Tukijilinda mmoja mmoja tutakwisha haraka sana. Basi jambo hili lingekuwa kutulinda, kwa sababu sikilizeni, Uislamu umewahi kufaulu kubomoa Ukristo. Sikilizeni vizuri. Paulo mnamfahamu, Mtume Paulo mnafahamu? Mtu ambaye wito wenyewe kwa kweli ilikuwa kama kumlazimisha tu. Kumlazimisha. Paulo hakuitwa kilaini laini kama sisi mapadre hapa. Sisi usijui tulikuwa shambani, sijui darasani ndio Mungu anakuita eti. Mwenzetu aliitwa kwa mabavu. Lazimishwa, kamatwa chini, akatiwa na upofu. Nini hizo wito huo? Wito huo. Ndio wito wa Paulo, wito wa Paulo kwa masiara hii. Lakini alipoingia pale, na kwambia Paulo akaingia moja kwa moja, yani kwa nguvu zake zote. Akakubali kulala njaa, akakubali kupigwa mijeledi, akakubali kupigwa viboko, akakubali kufanya kitu gani chochote kile. Paulo anasema hichi ni cha mtoto, malipo yake nitakayopata kwa Mungu ni makubwa. Na haya mambo mengine Paulo alikuwa anasema maneno ya ajabu. Akasema haya mambo mengine yote duniani haya ashakumsimatusi, Ashakumsimatusi. Yeye anasema haya mengine yote duniani mimi nahesabu kama ashakumsimatusi, nahesabu kama mavi. Nasikia lugha ya Paulo hiyo. Alijitolea kweli, ndio akafanya kazi kweli kweli, akapanda Ukristo kule Asia ndogo kule, huko Galatia huko, huko Efeso huko, huko Derbe huko, huko Tarso nyumbani kwake mwenyewe huko, kote huko akapanda kanisa la Kikristo kabisa kabisa, na sehemu zingine ambazo hakufika kaandika na barua. Unaona hizo barua ziko kwenye Biblia humo, barua za kwake Paulo bwana, jasho ametoka nalo kabisa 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 kabisa. Unaona? Baada ya kuondoka yeye, wakachukua watu wakaendeleza kule Asia ndogo kule. Ndio unasikia ukisikia kwenye historia miji kama Nisea, ukisikia miji kama Constantinople, na ambapo kulikuwa kunafanyika mitaguso mikubwa. Yaani mambo yakaenda vizuri, yakaenda vizuri baada ya Paulo, yakaenda vizuri, yakaenda vizuri, wakajenga na makanisa makubwa kama mnayojenga nyinyi huko katika jimbo lenu ili hapa, na wakajenga na makanisa makubwa ya kiaskofu. Moja lilikuwa la askofu maarufu kabisa anaitwa Yohane Chrysostom. Yaani yeye jina lake Yohane, lakini mahubiri yake yalivyokuwa matamu, yanasema mdomo mtamu, mdomo mzuri, ndio hiyo Chrysostom. Yeye alikuwepo kule. Watu wakatokea watakatifu wakubwa wakubwa. Baadaye katokea kwenye kijiji cha Suguti, Watu wawili watatu tu, nini nyinyi Waislamu. Yaani miaka 600 baada ya shughuli hizi. Ninyi Waislamu. Basi kitu kile kikakua, Uislamu ukakua, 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 ukawa dola ya Ottoman. Ilipokuwa dola ya Ottoman ikaanza yote kupambana na Ukristo. Pambana na Ukristo. Wakristo wengine kuwaoa, wengine kuwanyima kazi, wengine kuwafukuza, wengine kuwahamisha, wengine Wakristo wote wakanyong'onyea, wakapotea. Ndugu zangu, nchi ile sasa hivi inaitwa Uturuki. Makanisa yale yaliyojenga yale misikiti pamoja na kanisa kubwa kabisa la huyo John Chrysostom, misikiti. Fikiria kanisa la kwenu lile kubwa lile la kiaskofu lile, ninyi mmetawanyika, watu wanakuja kuliokota bure, wanasali wewe wamekufa na wametawanyika na wapo. Lile kanisa linageuzwa msikiti tamu kabisa, na sijui mmejenga kusini kwa kaskazini, sijui mimi sijui lilivyokaa, lakini kama mmejenga kusini kwa kaskazini, huko kaskazini kuna zibua kidogo tu, unaweka kibla kule, anaingia imamu, wenyewe hawafu. Hasara kubwa kubwa itakuwa kama hiyo. Na hasara ile sasa, sikilizeni mapana yake. Hasara ile, nchi ya Uturuki ile ina wananchi milioni 82 Wakristo waliobaki kule ni 320,000. Piga hesabu wewe mwenyewe kama unajua habari za asilimia, utakuta ni asilimia 0 point sijui. Hasara kubwa. Sasa kama tunataka kuepuka hasara ile, lazima sisi tushikamane. Sasa tutashikamanaje? Ndio kuanzia mbinu yetu kama hiyo. Tukishikamana watu kidogo kidogo, 15 15 au familia 15 15, tutapata nguvu, tutajilinda. Na huu Kristo wenyewe huu, muangalie huu Kristo wenyewe huko Afrika huku ulifika, lakini umefeli mara hizo. Mara ngapi hizo jamani? Vidole vyangu naonesha mara ngapi? Mara mbili. Ule Ukristo kina Paulo ule kweli uliingia, ulikwenda mpaka kwa Misri, ukapatikana kule watu akina Pakomi, akina Antony wa Jangwani, yaani wakaenda mpaka huko sehemu ya Karthago na Algeria huko, ukapatikana watakatifu akina Felista, akina Perpetua, wote hao ulifagiliwa. Ukristo ule ulifagiliwa na Waislamu. Baadaye watu waliotoka Ulaya kule, wale Wareno wale wakaja kupanda Ukristo upya katika karne ya 15, akina Vasco da Gama wale walivyokuwa wanazunguka Afrika hapa kupeleka kwenda kutafuta tafuta viungo huko India huko, wakapanda Cape Verde kule, wakapanda Ukristo, wakaja sehemu hizo za Sao Tome na Principe hiyo, wakafika mpaka Angola huko, wakafika mpaka Msumbiji kule, wakafika mpaka Zanzibar hapo, wakafika mpaka huko hapo Mombasa hapo, wakajenga pale kitu kinaitwa Fort Jesus pale, wenyewe wakaenda hivyo, wakaenda mpaka Goa huko. Ukristo ule haukuwa na mipango yoyote, wala haukuwa na mambo ya jumuiya ndogo ndogo, wala haukuwa sio mambo vitu gani, ulikuwa Wakristo ulibweteka bweteka hivi, unaona, ukafutika. Ukristo ule kutufaidia Afrika hata kidogo. Ndio watu baada ya miaka tena kama 400 hivi wakaja kupanda tena Ukristo, wakiingilia pale Bagamoyo mwaka 1860 na ngapi? 60 na ngapi walipokuja jamani wao kutupandia Ukristo huu tulionao sasa 1868. Ndio maana baada miaka kama mitano iliyopita hivi au sita hivi ndio tulifanya jubilei ya miaka 150 ya Ukristo. Nafahamu eh? Maana yake sisi kama huu ni mpando wa tatu. Huu ni mpando wa tatu.
Ule wa kina Paulo ulifeli, ule wa Wareno ulifeli. Huu sasa umekuja na wamisionari hao wanaitwa Spiritan hao, wakaja kuungwa mkono baadaye na Benediktini, wakaja kuungwa mkono baadaye na hao walikuwa wanaitwa White Fathers, siku hizi ni Missionaries of Africa na mashirika mengine mengine. Huu ni mpando wa tatu. Sasa kama wewe ni mkulima, ukipanda kitu, umepanda shamba lako, mara ya kwanza mbegu zimeliwa na kanga, unapanda tena mbegu zimeliwa na panya, unapanda tena, ujue hili shamba lina matatizo. Hili shamba lina matatizo. Kama umemzaa mtoto wako, yule mtoto yule atulii, anatetemeka tetemeka, ujue hii degedege. Kama ni degedege, maana yake hapa kuna kupona au kufa. Sasa Ukristo tulionao huo, ukipata sasa hii ninachokusimulia hiki, yani kama mtoto anatetema tetema namna hiyo. Sasa mimi ujue mimi hapa sasa hivi ni yaya. Mtoto anatetema tetema, yaya wa mtoto ambaye anaweza kunifia. Kwa hiyo lazima ujikamate sasa, umlishe vizuri huyo mtoto huyo, umtibu vizuri huyo mtoto ili akue. Ukifanya mzaha anakufia huyo. Sasa sisi hapa Wakristo wa Tanzania tumefanya jubilei yetu ya miaka 150 ya Ukristo. Na jumuiya ndogo ndogo kama kitu cha kutusaidia mambo yetu ni juzi juzi tu, ndio maana tunasherehekea miaka 50. Tusipoweka vizuri hata jumuiya ndogo ndogo hizi zinaweza, tuanzie Ukristo wenyewe. Tusipokaa vizuri huo Ukristo wenyewe ulio na umri wa miaka 150 sasa tutafikisha miaka 300. Tutafikisha miaka 500. Tutafikisha miaka 2000. Yesu mwenyewe amesema nitakuja siku yoyote ile. Je, akifika baada ya miaka 110,000 kweli atatukuta sisi? Ataukuta Kristo duniani? Ataikuta imani? Ndio maana aliuliza wakati ule, aliuliza, je, atakapokuja mwana wa Adamu, maana yeye anajua atakavyokawia. Atakapokuja atakuta imani duniani? Alisema hivyo. Kwa hiyo sasa lazima tuwe na nguvu ili akifika wakati ule hata tukuta wote tumevaa meno ya nguruwe. Akifika baada ya miaka hiyo kweli kusema, unaona wewe father unahangaika nini? Matatizo ya Kristo hata Ulaya yapo na nini na nini. Sisi kwani cha ajabu nini? Ni Ulaya tusijilinganishe na sisi. Ulaya kule wamekaa nao huo Ukristo huo miaka 2000 hivi. Sisi ni miaka 150. Sasa tusijilinganishe kuumwa hapo. Wewe ukimkuta mzee miaka 102 anaumwa presha na kisukari juu na mgongo na magoti, mzee huyo wa miaka 102. Alafu na yupo kijana pale wa miaka 12 sasa, na yeye anaumwa presha, anaumwa na moyo, anaumwa na magoti, anaumwa na mgongo, anaumwa na kisu. Hapo unajua kwamba hapa huyu mgonjwa huyu alianza mapema kuugua huyu. Huyu afiki miaka 100, huyu atakufa. Kwa hiyo sisi Wakristo wa Tanzania tu katika udogo wetu na uchanga wetu wa miaka 150 wa Kristo wenyewe na miaka 50 tu ya Ukristo ya jumuiya ndogo ndogo, sisi ibidi tuwe watu wa nguvu sisi, tuwe watu wa nguvu sisi, watu tunaofanya kazi zetu vizuri kabisa, tunaoimba, tunaosali, tunaotoa sadaka, tunaofanya nini, tunaosaidiana, tulioshikana kweli, ili kama labda walegee watu baada ya miaka 100 huko, lakini sio sisi. Kwa hiyo jambo hilo linaweza kutusaidia kujilinda, kwa sababu bado tunawindwa. Wenzetu wanaweza kupanga mipango mbalimbali ya kuweza kutubomoa sisi. Naona wanaweza kutuoa, kina dada wetu hapa mtaolewa na kusilimishwa, vijana wetu mkienda kuoa mtasilimishwa, labda yani wanaweza kutuoa, mambo mbalimbali hayo tunaweza tukazungumza siku nyingine. Naona tukatawanyika kama kule ilivyoshindwa. Kwa sasa ili tuweze kujilinda, jambo hili jumuiya ndogo ndogo ni muhimu sana, ni muhimu sana.
Ukisahau hilo, wewe utakuwa unavujisha mahala fulani. Sikiliza, kama umejenga kisima chako cha maji, kama umejenga kisima cha maji, tofali moja likibomoka pale au likioza, kisima kizima kitavuja. Kwa hiyo kwenye jumuiya zetu hizi, katika parokia zetu hizi, katika jimbo letu, usiseme mimi wewe pale ndio utakuwa tofali bovu. Ukiwa tofali bovu pale, ndio hapo hapo yapotokea maji na kisima kitakuwa na maji bwana. Kama mnacheza katika timu mko 11, kila mmoja lazima akazane, kila mmoja lazima akazane kudaka mpira, sikufanya nini, akazane. Nimejua habari za mpira. Mpira kama unacheza watu 11, wale wanao watafuteni wale wanaowawinda wale wanaweza kujua kwa upande ule ndio udhaifu, ndio mpira unakuja huko huko kidogo tu, huko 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 huko. Wakijua golikipa yule kazi yake kuruka tu, anajua mpitishie kwa chini, goli goli. Mimi nilipokuwa seminarini Peramiho huko nilikuwa na sababu kule wanakuja wa seminari wanatoka wanatoka. Sasa kuna miaka mingine unaweza kukuta mmepata wachezaji 11 safi kabisa, na mnashinda kila mnakokwenda, kwenda kule mnashinda, kule mnashinda, mpaka timu ya seminari inaogopwa. Sasa mwaka mmoja tukapata wachezaji wa ndani 10 wazuri, golikipa ai ai ai, lakini nampendeza mavazi, akivaa vitu sasa leo hapa tufungu. Sasa yani mpira unapokukaribia ukifika pale go, yani vijana wanaweza kufunga matano yanarudishwa yote. Ndio Wakristo wengine walivyo. Yani watu wengine wanakazana, wengine pale shetani amepita. Inakuwaje tena? Sasa jamani, lazima tuwe na mshikamano. Mshikamano wetu ndio tunautengeneza katika jumuiya ndogo ndogo. Mmenielewa ndugu zangu? Na sisi siku nyingine nitaeleza hapo, lakini sisi kama tulivyopokezwa Ukristo, wenzetu wamekazana Ulaya kule, wakakazana kule, wakaleta misionari Ukristo. Hiki ni kama zile mbio za kupokezana kijiti. Mnazifahamu mbio za kupokezana kijiti jamani? Kwamba mnakuwa na timu yenu, wewe unakimbia unakimbia unakimbia, unamkabidhi mwenzako, alafu yule anakimbia pia anamkabidhi mtu mwingine, alafu yule anakimbia anamkabidhi mtu wa nne, na yule anamalizia kule. Sasa sikilizeni jambo moja litokea kituko cha ajabu. Watoto walikuwa wa shule ya msingi wale wa darasa la 4 wale, mwalimu akawaeleza, jamani, tunataka kufanya mashindano ya mbio ya vijiti. Ukichukua wewe kijiti, mkabidhi mtu wa timu yako. Mtu wa timu yako ile anaenda mkabidhi mwingine pale. Yule mwingine yule anamkabidhi mwingine yule. Alafu na mwisho yule anamalizia. Unaelewa watoto? Ndio. Timu ziko ngapi? 4. Haya, rangi hii hapa, rangi hii, rangi hii, rangi nne. Haya. Sasa timu moja bwana. Mtoto wa kwanza ameshika kile kijiti. Kimbiza, kimbiza kweli kweli. Kimbiza hasa, kimbiza hasa. Akampatia yule wa pili yule. Na yule wa pili bahati mkimbiaji kweli kweli. Akakimbia, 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 akakimbia. Akampa yule wa tatu. Yule wa tatu akakimbia, akakimbia. Yule wa nne sasa yuko hivi, yuko hivi. Aliposhika kijiti hivi, na kwambia akaanza mbio za kurudi. Anapitana na watu wengine. Waliosema kamata huyo wewe. Unaenda wapi? Yaani mbio lakini za kurudi nyuma. Yaani hata timu za wavivu zimepita. Sasa sisi Wakristo wa Afrika inawezekana hivyo. Pewa kijiti sasa ni mbio za kurudi nyuma. Sasa atakayetukamata ni Yesu Kristo mwenyewe. Nini? Mnakwenda wapi? Malizieni huko. Kumbukeni hilo. Kwa hiyo ni kwa ajili ya kujilinda, watu wanatuwinda. Na tunajilinda tena, au sio kujilinda kwa sababu kuna watu wengine wanatutilia fujo. Wanaotutilia fujo wale sasa hawa ni watu wa makanisa mengine mengine.
Wakristo tupo tayari wale, yani ni kama mtu umekwenda kule ziwani kule umevua samaki wako, uko kwenye mtumbwi wako ule, anakuja mtu mwingine anawavua samaki uliowavua wewe sasa. Yaani wewe umefanya kazi ya kuvua, yeye anakuja kuchukua wale eti. Ndio hivyo sasa. Wakristo hapa unaona umetawanyika tawanyika, nini wamevuliwa. Wewe umebatizwa Mkatoliki, dumu katika Ukatoliki, ufe kama Mkatoliki, lakini mtu mwingine amevuliwa. Mambo yenyewe kuvua, sijui miujiza, sijui vitu gani, sijui vitu gani. Ni miujiza wala isikutoe katika kanisa Katoliki. Bahati mbaya ni kwamba ninyi hamjui kwamba Ukatoliki unasema ukweli. Na kwa sababu ya kusema ukweli na kulinda ukweli, haijitumbukizi katika uongo huo. Niwaulize watu wa Geita, kipofu wa kweli aliyopona kati yenu nani? Kiwete wa kweli mnamfahamu ninyi kwa jina na anwani na anakotokea, aliyepona wa kweli nani? Bubu wa kweli ambaye amepona kwa shughuli hizi nani? Kwa hiyo haya utasikia mtu huyo amepona, huko sijui amefanya nini. Hivi vitu feki. Vitu feki hivi feki ni chambo tu ambapo kama wewe hujui vizuri unasombwa. Hii nchi yetu hii ina majina hayo. Jina moja ni Tanzania, jina la pili Bongo. Hii nchi Tanzania maana yake muungano wa Tanganyika na wapi? Bongo maana yake unatumia hapa. Mimi huwa nawaambia watu, mimi ninaishi katika ufukara wa aina fulani, lakini kama nisingekuwa padre wa kanisa Katoliki, kama nisingekuwa padre wa kanisa Katoliki, mimi ningetoboa katika maisha. Miradi yangu ingekuwa hiyo miwili. Kama nisingekuwa mchungaji wa kanisa fulani, ningekuwa mganga wa kienyeji. Ningepata hela. Ningepata hela mimi. Mchungaji wa kanisa kwanza ningetengeneza kanisa zuri kabisa, nachagulia jina kanisa la Wajane International. Pata kila mama wote hao. Ningenunua mimi gari VX nikitembea kama mbunge mimi. La sivyo ningekuwa mganga wa kienyeji huko natoza watu. Tena ningeenda kukaa kusudi Simiyu. Maana kwa ni maarufu na ningekaa huko huko. Ningepiga hela pale, ningenunua moja vitu ningenunua la lori. Lori lile lazima ningeandika Wasukuma wewe. Kwa sababu hao ni wapiga hela mimi. Nasikia. Sababu hii mambo ya miujiza hii ni mambo feki. Mambo feki, mimi najua ninavyokwenda. Njoo wewe binti yangu hapa, njoo kwanza nionyeshe kitu fulani. Ninyi akina dada. Pata kabisa ukapita pale. Unaona? Ni akina dada, hii ndio chambo maalum. Mtu anapoanzisha kanisa lake anafanya feasibility study. Sasa hivi hapa nitapata soko wapi? Soko kubwa ni ninyi akina dada. Akina dada, mtu anapiga hesabu akina dada. Au akina kaka, au ukiona wamekuja katika kanisa la mtu anataka kula. Wale wanataka kula. Wale wanakuja pale utagawana nao. Lakini hawa ni kuwapiga hela kutoka mwanzo mpaka mwisho. Yaani unajua, sikiliza sasa nionyeshe tu kidogo tu. Ninyi tofauti kati ya wanaume na wanawake ziko 6,500. 6,500. Ndio maana haiwezekani mwanamke akawa mwanaume na mwanaume akawa mwanamke. Haiwezekani. Ndio maana mambo ya ushoga sijui nini haiwezekani. Hata waanzisha wazungu huko ni kutuvuruga tu. Mimi na huyu hapa tuna tofauti 6,500. Zipo tofauti zingine za kimaumbile, ziko tofauti zingine za tabia, zipo tofauti zingine za kihisia. Sasa nichukue mbili tu niwaeleze Muujiza wa fake unaweza kufanyikaje? Huyu amekaa pale, alikuwa anaandika, ni mzima, hajachanganyikiwa, amekuja hapa. Lakini unaweza kumtengeneza kuwa mgonjwa huyu kwa maarifa. Sasa unatumia hizi tofauti. Tofauti ya kwanza, mimi na huyu ni hisia. Tofauti ya kihisia hii, akina dada nyinyi wote nyinyi mnaonja vitu. Sisi wanaume tunajua kufahamu tu, sisi tunafahamu tu. Hiyo tofauti ya kwanza. Ninyi mnaonja, sisi tunafahamu tu. Kwa hiyo mfumo wenu wa hisia kitaalamu unaitwa mirror neural system. Sisi wa kwetu sisi wanaume unaitwa temporal parietal system. Sisi huu ni wa kujua tu mambo. Jambo lingine, mimi na huyu anaogopa, huyu anaogopa. Mimi si rahisi kunitishia nyau mimi. Si rahisi. Ya tatu, mwendo wa damu wa mwili wa mwanamke ni tofauti na mwendo wa damu wa kwangu mimi au mwanaume yeyote yule. Mambo matatu hayo. Hayo ndio unaweza kufanyia muujiza feki ukitaka hivi. Na ukawapata watu tu wakaja wakakupatia hela. Unaona? Hili la kwanza hili ni akina mama, akina dada, mnaonja sana vitu. Mkionja vitu sasa mzidi kubabaika. Sasa inabidi mtulie. Utaka kujua mfano, kwa mfano sasa hivi hapa mimi nianguke, nikianguka hapa mtaona hapa vurugu itakayotokea. Ni akina dada, pada nakufa, pada nakufa, pada nakufa, ita ambulance, ita ambulance jamani, muombeeni, muombeeni, pada anakufa, anakufa, anakufa. Unaona? Ndio mtakavyosema nyinyi, mnaonja ule kitu kilichonipata. Wanaume wakiinuka hapa, wapi? Wanakuja kuniuliza vipi baba? Njaa. Njaa, usingizi. Hivyo. Ndio hivyo. Ninyi mnafikiri mnakufa, mtalia, mtafanya nini? Wanaume wala hawatababaika. Nini baba njaa? Ujaza chai. Ndio. Hilo la kwanza. La pili, nyinyi akina mama nyinyi mnaogopa. Ndio maana watu wanaotaka kufanya miujiza feki, mahubiri yao sio habari njema, ni habari ya kukutisha. Wanakuja majini, mapepo. Unaona? Tayari mnaanza kushtuka. Kuna wachawi wanaingia kwenye nyumba za watu, wanagonga kwa makalio. Unaona? Wanatoka hapo madeni, madeni, kuna kausha damu, kuna nini sijui, kuna kuachika. Unaona? Hayo ni ya kwenu nyinyi mnaona. Kwa ni mahubiri ya kukutisha, ya kukutisha, tisha, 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 mpaka baadaye umekaa mnyong'onyea namna hiyo. Maana akikutajia madeni unayo. Akikutajia nini unayo, basi baadaye umekaa tu.
Kila mwaka tukutane wote kwa imani, mafundisho tuyapate kwenye hija nyota kubwa. Na rehema tunapewa wote kwa utaji, ni zawadi kwa kupitia mchungaji wetu. Twendeni wote nyota kubwa. Twendeni kwa pamoja. Twendeni wote nyota kubwa. Twendeni kwa pamoja.
Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.